Wa jini mguu shetani Aziz Ki MVP namuona huko kule vitauni kule, namuona anajifua kweli kweli kupiga mishuti ya mbali long rangers. Yani siku ya tarehe 19 tunaagizia tu. Yani tarehe 19 ndugu zangu njooni mshuhudie magoli ya mbali. Yani kule sasa hivi kumbe hamna golikipa. Sasa hivi kule kuna pazia. Sasa tarehe 19 zile long rangers za Aziz Ki naziona zipo kama tano hivi peke yake.
Tumeona Ali Shaban Kamwe alisema kwamba timu hii akiwaita Makolo kwamba hawawezi kushinda mechi tano. Kipi alikiona kwamba hawawezi kushinda mechi tano na kweli jana wakatoa sare?
Alichokiona kwamba ameangalia kuanzia mechi waliocheza na shoga yake Azam FC kule Zanzibar kwenda kugawana pointi. Ameiangalia ule mchezo kwamba bila Rose Muhando alikuwa anakufa. Amekuja kuangalia mchezo mwingine aliocheza na Dodoma Jiji bila refari wa mchongo yule alikuwa kabeti bali alikuwa anakufa kule. Amekuja kuangalia mchezo wa jana dhidi ya Coastal Union Asha na Ashura. Ameona bila refari bado Toto la Mudi lilikuwa linapasuka, na ndio maana sasa kwa sababu yule ni rais wa wasemaji akajiongeza kwenye michezo ile mitatu ya Rose Muhando. Sasa amevuta picha kwamba kama itatokea refari akawa fair, Toto la Mudi litakapokucheza kuja kucheza na timu yoyote, refari akiwa fair, mtoto wa Mudi katika michezo 7 shindi hata mmoja. Hata kwenye michezo hiyo mitatu kama refari wangekuwa fair, Toto la Mudi ilikuwa lishinda hata mchezo mmoja.
Sawa, tunaelekea katika dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba tarehe 19. Unaionaje mechi hii?
Kwanza sisi hatuna dabi Tanzania hii. Juma tarehe 19 tunakwenda kucheza na kibonde wetu. Ninaposema ni kibonde ni kibonde kweli kweli. Nani asiyejua kama Toto la Mudi kwangu mimi ni kibonde? 2023 24 baba nimemlamba ngapi mimi? 8. Mzunguko wa kwanza kwenye ligi kuu akiwa yeye ndo mwenyeji. Nimemkunguta ngapi pale? Nyinyi mlikuwepo pale. 5. Alafu tukija kwenye mechi ya mzunguko wa pili nikiwa mimi mwenyeji nimemlamba ngapi? 2, 7 hizo. Tukaja kwenye ngao ya jamii akiwa bingwa ya mtetezi. Uongo ndugu zangu, nimembagajua pale goli moja pale. Kwa hiyo ukichanganya zile goli 8. Kwa hiyo siku tarehe 19 nasema unajua ule msemo kwamba napiga umo umo kwenye mshono. Kwanza nikiangalia ule msimamo wa ligi kwamba nakwenda tarehe 19, nikiangalia ule msimamo wa ligi naona moja kwa moja zaidi mechi zangu mbili tunaongoza ligi mimi. Kwa sababu nikiangalia Black Star pale ananizidi pointi 4. Uongo ndugu zangu, Toto la Mudi ananizidi pointi 1. Sasa tarehe 19 nakwenda namnyoa mimi. Baada hapo namzidi pointi hizi 2. Tarehe 19 namzidi pointi hizi 2 na kamata nafasi ya pili. Nikimwangalia Black Star kule anakuwa ananizidi pointi 1. Tarehe 22 nashuka tena dimbani na mnyoa JKT yule. Kwa hiyo nikimnyoa JKT na kwenda kukamata msimamo wa ligi. Naanza kuomba makoti, naanza kuomba kombe kabisa TFF kwamba tugeni kombe letu. Tunajua sio wakali wa hizi kazi wa kulungwa. Tukishakamata ule msimamo wa ligi ule. Pim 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 mpaka naenda kubeba ubingwa baba. Hii Yanga kaka ni hatari kaka. Na ndio maana sasa hivi tunawazumu tu watoto wa Mudi kwa pila lile bovu lile la jana lile. Mtoto Mudi anatokaje tarehe 19 kaka?
Wewe Bruno Fernandes Mavambo muogopi?
Nani kwanza nyinyi mnakuwa mnakosea mnavyosema Bruno Fernandes yule anaitwa Debora Mavambo. Mbona mnakuwa mnakwepesha kwepesha jamani? Wakati anakuja from to Tanzania walikuwa wanamuita anaitwa Debora Fernandes. So Fernandes ilikuwa imo hiyo. Walikuwa wanamuita Debora Mavambo. Sasa leo mnakuja kusema anaitwa Bruno jamani. Hebu twende sasa hivi twende tukaangalia kwenye line up ile walivyokuwa na msajili pale TFF.
Debra
Anaitwa Debola. Unaposema Debora unakuwa unakosea. Wewe nyoosha, sema Debola. Hivi unataka kwenda Kariakoo wakati njia unaiona hii hapo, kuna uzunguke huku, sema Debora Mavambo. Kwa hiyo sasa kule kwao kuna mchezaji fulani hivi anaitwa Mutale yule. Wanasema SGR, hamna SGR hamna kaka. Yule ukimwangalia vizuri vizuri, ukimwangalia hata ule ufupi, urefu, mwili, ni Saido mtupu. Sema tofauti ni Saido aliyochangamka. Kwa hiyo tuambie hiyo SGR yao mimi nafananisha na pikipiki Fekoni. Eh bwana, tarehe 19 baba, huku kwetu huku kuna mtu anatimua vumbi mpaka kwenye matope baba. Anaitwa, mimi sasa hivi nimembatiza jina, anaitwa waziri wa upupu. Namba 3 ile ile kulikuwa kuna mtu anaitwa waziri wa maji, Lomalisa huyo kaka. Sasa hivi sasa ametoka waziri wa maji ameingia waziri wa upupu. Ina maana waziri wa upupu maana Mama baba anatimua vumbi, yani zile mbio anazokimbia, yani dakika 90 sasa kisha kuunganisha zile mbio anazokimbia.
Shadrack Isakaboka.
Sasa hivi upo Kigoma kule. Kwa hiyo tuambie tarehe 19 tutakwenda kuonyesha SGR ya kisasa iko wapi? Ipo kwetu sisi. Kule kwa kuna pikipiki feko ni kaka. Tarehe 19 tunakwenda kuonyeshana umwamba pale kaka.
Mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Eh bwana, twende ukaone mtoto wa Mudi tarehe 19 anapomburuza, nitamkunguta, nitamdufua, nitampiga.
Risasi imeisha, risasi imeisha.
Umeiona hiyo?
Walikuwa na mzee wa Utopolo hapa kuzungumza naye, amezungumza vitu vingi sana kuelekea katika mchezo wao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba tarehe 19. Anakuambia yeye hana mashaka na kikosi chake. Mtazamaji.